Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu katika exclusive interviews, na leo naenda kufanya exclusive interview na moja kati ya comedian wa kike ambao wanafanya freshi sana, na pia tunawaona wakifanya kazi na amini kwamba watu ambao wana title kubwa sana Tanzania, watu kama Joti, lakini pia tunamuona akiwa na clip zake za kuongea KIKOREA huko ma Instagram, ma TikTok. Of course ni Zul Chilk, naenda kupigania mastori kibao hapa hapa ndani ya Rick Media. Zuu, mambo?
Poa.
Zinaenda?
Yeah, kama kawa.
Zuu, unafanya kazi, nimeona kuna kazi ambazo umefanya na Joti. Kitu ambacho natamani kukifahamu, connection ya kufanya kazi na Joti iko vipi? Kwa sababu Joti ni mtu ambaye yupo low key sana, umuoni kwenye interview. So yani hata ile connection ya kufanya naye kazi kidogo inakuwa kipengele. Ilikuwaje mpaka ukaanza kufanya kazi na Joti?
Okay. Joti nilimDM Instagram. Ni mtu ambaye mimi nilikuwa namsumbua mara kwa mara, ila nilishukuru Mungu akanijibu. Baada ya kunijibu akaniita ofisini, nikajielezea kwa upande wangu, akanikubalia tuweze tukafanya kazi kwa pamoja. Yeah.
Umefanya kazi nyingi sana na Joti. Moja kati ya changamoto ambayo ulikutana nayo location wakati una shoot, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi marehemu Mzee Majuto alikuwa anasema kwamba ukishoot naye lazima utacheka sana. Vipi kwa upande wa Joti?
Yeah, ni kweli kwa upande wa Joti, yani usipokuwa serious kweli unaweza ukacheka, lakini nilijitahidi sana kuwa serious na kuelewa nini ambacho nachokifanya kwa wakati huu hapo location. So kucheka cheka ilikuwa baada nikishamaliza kushoot, kwa sababu yeye ni mtu fulani very charming. Yeah, so hivyo.
Experience kidogo ya kufanya kazi na Joti, hem tuambie, tudokeze kidogo bwana, ukifanya kazi na Joti kwa naye location ni mtu wa aina hii, aina hii, aina hii.
Okay, ili uweze kufanya kazi na Joti, kwanza kabisa utakuwa unajitambua sana. Hiyo ndio experience kubwa ambayo nimeipata kwake. And cha pili, anapenda mtu ambaye muelewa mapema sana kucatch, yani akuelekeze kitu hapo hapo muelewe. Alafu pia kitu chengine, anapenda mtu ambaye yani mjanja mjanja yani. So umepoa poa, hapo umetoa idea hii, umetoa idea hii, mna challengeana. Kwa hiyo experience nilopata kubwa ni kwake. Kitu kingine ni mtu ambaye yuko very strict, yani kanyooka, yani sio mtu wa kona kona. Akikwambia hivi ni hivi, yani ni mkweli, hana mambo mengi. So hiyo ndio experience kubwa ambayo nimepata sana kwake. Changamoto zipo lakini ni za kawaida. Yeah, so yeah, hivyo.
Pale kuna watu wengi sana wanafanya kazi na kuna wengine ambao tunawaona mara kwa mara. Tunamuona Mama Kaskas pale na wengine wale. Nataka uniambie wale watu ambao wanafanya kazi sana na Joti, nyinyi kwa pamoja mkiwa kama wafanyakazi ama mnafanya kazi na Joti, maisha yenu inakuwa vipi? Yani ikoje? Umeona?
Okay, kwanza kabisa yani sisi maisha yetu ni kwamba tunakuwa kitu kimoja. Joti ni mtu ambaye mwenye upendo sana sana sana. Yani hana ile kubagua bwana huyu sijui ni underground, huyu sijui nani, a. Yani tunaishi kwa pamoja as a family, na pia ni mtu ambaye anaishi kwenye ukweli. Yani kwenye ukweli ni kwamba yani unakuwa hata free kwamba umepata changamoto yoyote ukakutana naye ukamfuata ile personal, bwana sisi tuna kawaida tunamuitaga jina lingine babu. Bwana babu, kuna kitu fulani kitu fulani kinanisumbua. Okay fine, tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi. So ndio maana unakuta yani kiasi awe ana deserve, yani ana deserve kwa msanii bora kwa sababu ana vitu kama hivyo. Yeah.
Wewe unafanya interview na wasanii wengine wanafanya interview, lakini Joti ni mtu ambaye yupo low key sana. Umefanya kazi na Joti, huenda labda unafahamu hata kwa udogo kwa nini Joti hapendi sana kufanya interview.
Joti yeye ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya vitendo kuliko maneno maneno. Kwa in case labda umemfumania kwenye 18 zake, let's say labda kwenye ma events mara nyingi ndo anakuwepo, ndo ile atafanya. Lakini ile interview yani sio mtu wa kujiwekeka sana public, yeye anapenda sana kuweka mambo yake private. That's why haombi bwana sijui na conference kama wasanii wengine nahitaji tuongee, yeye hana muda, anafanya kazi, zikitokea tuzo anapambania tuzo yake anapata, and life goes on. So that's his Joti. Yeah.
Nipe tofauti kati ya Joti na comedians wengine ambao ushakufanya nao kazi. Of course una perform Cheka Tu.
Kitu ambacho cha tofauti na makomedian wengine ni kwamba tunachompendea mimi leo kesho, Joti ni mtu ambaye mwenye upendo, alafu anathamini sana utu wa mtu. Yani kwenye swala zima la kujali anajali sana. Kwa hiyo hata kufanya naye kazi ukiwa na yeye pia, lakini naye ana masharti yake. Ukipinda naye anapinda, ukinyoka naye ananyoka. Kwa hiyo ndio hivyo. So Yani tofauti yake ni kwamba yani sio yule mtu wa maneno maneno. Akikwambia tunafanya kazi, tunafanya kazi. Unaweza ukaenda kwa comedians wengine maneno yakawa mengi, wengine wanaweza kukuletea mapenzi, yani vitu kama hivyo, lakini yeye mambo hayo hana. Yeah.
Sawa. Cheka Tu ni moja kati ya platform kubwa sana ya comedy hapa Tanzania. Ulishawahi kufanya kazi pale? Kama hujawahi kufanya kazi, why hujawahi kufanya kazi? Kwa sababu ni platform ambayo of course imewapa title watu wengi sana.
Okay, Cheka Tu sijawahi kufanya nao kazi. Yeah, ni kwamba unajua kila kitu ni maandalizi na kila kitu kujiandaa. So kwangu mimi stand up comedy nilikuwa sifahamu vizuri, japo before nishai kufanya kwa MC Pilipili and nashukuru Mungu ilikuwa imeenda poa sana. So kwa Cheka Tu bado sijawahi kukaa la kuwaza, japo nishai tu kutamani ile napenda watu wanavyoperform, wanaperform vizuri, ila binafsi najiona bado sije nikapigwa viatu na watu watashalipa mahela bado. So bado sitaki kuwa mwongo. Yeah.
Tunaona Korea ni mwingi sana Zuu. Umesomea ama unafanya tu zile duet? Umeona, na kama hujasomea Kikorea kimetokea wapi Zuu, wewe Mtanzania?
Okay, mimi Kikorea nimejifunza. Kuna mtu ananifundisha na pia kuna application nyingi za online, YouTube na sehemu zingine. So najifunza funza. Yeah, huko ndo nilipojua. Hapo hapo pia mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana series za Kikorea. So unaambiwa unapojifunza pia unapitia na ma series, mavitabu, ma application na kwenda kusaidia pia. Yeah.
Ulijifunza Kikorea kwa sababu zako ama ulijifunza labda kwa kuona kwamba kwa kutengeneza utofauti wa kutengeneza nafasi zako kusogea kama alivyofanya Kilpo sasa hivi India watu wanamfahamu sana?
Yeah, sure. Mimi nilisema kwamba sawa mimi ni mwigizaji lakini kila mwigizaji ana ile flavor yake. Kwa hiyo mimi flavor yangu nikasema ngoja kwanza nitengeneze kwenye Kikorea na nashukuru Mungu watu wameipokea vizuri na watu wanaipenda. Yeah. So sina tofauti sana na Kilpo. Yeye kaenda India, mimi niko Korea na bado tutakutana. Yeah, that's all.
Kilpo, mafanikio yanaonekana kwenye swala la yeye kubase kwa Wahindi. Vipi kwako wewe? Kuna DM za Wakorea, kuna kazi zozote na Wakorea, vipi hapo? SMS zinaingia?
Yeah, of course, na chat za Korea wengi sana, especially huko DM ndo usiseme, but ni swala la muda tu. Yeah, siwezi nikaidi. Watu kwanza ni swala la muda. Yeah, hivyo.
Yes, kwenye kuperform Kikorea labda kwa experience kidogo kwa watu ambao si hatukifahamu Kikorea. Kikorea ni lugha ya aina gani na kwenye pale ambapo unaiperform iko vipi?
Kikorea ni lugha tu kama lugha zingine, kama Kiswahili, kama Kiingereza, kama Kifaransa, ni hizo hizo. Sasa tofauti huwa na verb zao na sisi tuna verb zetu, yani tunaitaje sijui kwa Kiswahili. So tofauti yao wale maandishi yao mara nyingi yani ile la nyuma linakaa mbele na la mbele linakaa nyuma. Hiyo ndio tofauti yao. Yeah.
Unaweza tu kukiperform ama pia hata kuandika unaweza ukaandika?
Naandika na perform vyote nafanya. Yani niko full package.
Yaani hata leo Mkorea akija hapa ni unaburuza naye.
Fresh, yani naburuzana naye, yani hata uniambia nikutafsiria hapo uniletee Mkorea mimi nakutafsiria, yani ni wewe tu. Yeah.
Kuna expectations zozote za kupata boyfriend wa Kikorea?
Yeah, why not? I'm pretty.
Okay, sawa. Sasa hivi kuna moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana ni swala la Harmonize na Kajala. Of course mambo ya kurudiana. Jana tu kuna clip Harmonize alipost Insta story na hakuonekana Kajala, lakini kuna sauti ilikuwa inasikika na ilikuwa sasa kwa asilimia nyingi sana watu wakasema huyu ni Kajala. Mimi nataka ulielezee kwa lugha ya Kikorea ili swala.
Okay, kwa umesema Kajala na Harmonize, right? Okay. 아이고, 그동안 사람은 가자라 보통이 시다때 HARMONIZE 그대로 싫어봤다. 하게 가자라 사랑해 HARMONIZE 그거에서 시들는 싫어봤다 위시 답이 둥 싫었다 싫지. 야 HARMONIZE 까고 맵테냈어. Umenielewa?
Sijakuelewa. Hebu kidogo nipe kidogo kwa Kiswahili.
Bwana Kajala na Harmonize ni watu ambao wanapendana sana. So hata kama tukisikia bwana Harmonize kajisnap au kapost video kwamba Kajala nini inasikika sauti yake, tusiwe surprise. Siku zote wagombana nao ndio patana nao. So that's all. Ndio nilikuwa namaanisha hivyo.
Moja kati ya ngoma ambazo ni listen sasa hivi ni video ya Oka, Diamond Platnumz na Mbosso. Video, I mean wimbo upo kwenye EP. Umeutazama, lazima utakuwa umeutazama. Hem, kidogo uzungumzie kwenye Ukorea sasa.
Of course Diamond anajua, eh? Yaani hilo tukubali tusikatae.
Na ndugu yangu Mbosso naye pia naye yuko vizuri, naye anajua. So tukitaka nizungumzie kwa Kikorea. Okay, ile oka anasema oka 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 oka. 한국에 세라베단 거기 사람 기사 하비 그저러고 세라베던 그 다쿠 세란디사 아베 아웨웨 하고에 하이세데. Yeah.
Noma sana. Okay, kwa mastaa hapa Tanzania katika lugha yako unaitumia lugha ya Kikorea, labda yote ambayo alisha kukucheki na kutamani kufanya kazi wewe ukiperform hiyo lugha ya Kikorea,
Yeah, wako ambao washai kuni DM wakanisifia ninachokifanya, wakatamani, sema ni swala la muda tu. So siwezi nika promise chochote kwa sasa hivi kwa sababu bado na mwenyewe na mambo yangu mwenyewe mengi, so hivyo. Yeah.
labda unaweza ukatuambia hata jina tu moja,
Jina la
jina la huyu celeb ambaye kakucheki anataka kufanya kazi ukiwa una perform Kikorea.
siri yangu. Yeah, kwa sababu sitaki kuahidi kwa sababu tupo bado kwenye ile makubaliano. Kwa hiyo nisije nikasema hapa afa tujaingia bado kwenye makubaliano Afrika. Sio vitu vingine kama dokta unatakiwa unahifadhi nini mgonjwa akiwa anaumwa uhifadhi wa ugonjwa wako bwana, kila mtu asiwe anajua. So that's all.
Mwezi wa tano list ilitoka kwa makomedian ambao wamefuatiliwa zaidi, Steve Moss pale nafasi ya kwanza, Joti nafasi ya pili, lakini katika ile list ya top 10 story ni kwamba Asma amekuwa mwanamke pekee comedian kufuatiliwa. Kwako wewe kama comedian ambaye ni wa kike pia unafuatiliwa, unahisi labda Asma amekuzidi wapi na ndio maana akawepo katika ile listi, na wewe unafeli wapi, na expectation za mwezi unaokuja unajitarajia kuwa katika listi?
Okay, labda niseme hivi, unajua kila kitu, narudia tena, ni swala la muda. Na kila mtu kazaliwa duniani ana baraka zake. So kama Asma aliweza kupata ile nafasi, ule ni muda wake. Unaona, na mimi naona ana perform vizuri na pia ni mtoto ambaye ana talent na ni miongoni ambayo mimi pia na mchango wangu kwa yeye kuweza kuperform vizuri kwa sababu ni mtu ambaye nishafanya kazi naye before. So kwangu mimi anapofanikiwa kwangu mimi naona it's a blessing. And mimi kuhusu swala la kujipanga, mimi nina vitu vingi sana. Alafu mimi ndoto yangu ya international. Shalielewa bro. So mi sio mtu wa maneno, I always do action. So good things are coming, lakini siwezi ahidi. Ila najiona mbali baada ya mwaka huu hapa. Yaani kabla mwaka hujaisha, kuna sehemu nitakuwepo. Yeah.
Kuna sehemu utakopo kwenye upande wa acting kabisa au kwenye comedy, kwa sababu pia tunakuona una perform kwenye I mean clip ambazo ni serious, sio comedy. Ni kwamba tupo yani hiyo international ni kwenye comedy au kwenye acting nzima?
Yaani najua ukiwa msanii unatakiwa unabadilika. Msanii mzuri ni yule ambaye anabadilika. Leo unaweza ukanikuta Mkorea, kesho unaweza ukanikuta tomboy, kesho unaweza ukanikuta na mimi nikaigiza kama Asma tena kama mtoto. So mimi naweza nikasema both. Naweza nika perform vizuri, labda inaweza ikaenda sana katika comedy au inaweza pia ikaenda sana katika series, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sini yote utakayonipa nafanya. Kwa hivyo.
Mafanikio, maendeleo tunayaona pale kwenye bio umeweka CEO, una yani kwamba ni Chief Executive, umenielewa sijui.
Yeah.
Mafanikio hayo ambayo mpaka kuna kitu unakimiliki wewe ndo CEO wake, ni kutokana na comedy au kuna vitu vingine ambavyo labda unavifanya vinaingiza riziki ambayo imekufanya wewe kuwa CEO katika kwa kitu ambacho unakimiliki?
Obviously ni sio mwongo, sanaa ina hela na sanaa inalipa. So mimi mafanikio yangu yote mpaka unaona nimeandika CEO kama unavyosema kwenye page yangu ya Instagram na hiyo office unayoona hapa ya Dream Production ni kwa nguvu za sanaa yangu. Yeah. Japo vitu vingine vipo lakini kilichonisaidia zaidi ni sanaa. Yeah.
Watu wanasema kwamba inaweza kuwa kuna backup kidogo ya shemeji.
Hapana, hamna shemeji. Kwani wanawake hatuwezi? Tunaongoza nchi. Bro, tunashindwa kuongoza ofisi kama hii. Na tuna dream ya kuporomosha zaidi ya hii. Bro, everything is possible. Yeah.
Sasa unafanya kazi sehemu tofauti tofauti kidogo, labda sehemu ipi ambayo ndo kipato kikubwa sana ndo kimepelekea kufungua hii production?
Mimi naweza nikasema kwa Joti kumenilipa sana. Yeah, ndio maana nimeweza kufungua production. Alikuwa ananilipa vizuri.
Unasema alikuwa anakulipa, sasa hivi fanya naye kazi?
Nafanya naye kazi ila yani sijui nisemaje. Yani siko pale full time.
Tumelana, yani nipo lakini sio ile full time kwamba kwa sababu na ofisi huko majukumu yanakuwa mengi. Kwa hiyo pale ninapohitajika siku yangu ya kushoot huwa naenda na shoot then I'm back. Yeah.
Mahusiano yako yako vipi?
Na nani?
Mahusiano yako yako vipi?
Na nani? Na nani?
Huyu ambaye uko naye huwezi ukaniambia upo single.
Ah, okay. Mi niko single. Sure. Bado, yani bado, afu sijafikiria bado kupata mwanaume kwa sababu sijaona mwanaume anayemtaka mimi. Yeah, so hivyo.
Labda huyu mwanaume unamtaka mwanaume aweje, awe na sifa gani, awe vipi, au ndo unataka wa Korea?
Ah, najua nini tukisema, unajua sisi wanawake sometimes hatujuagi nini tunataka. Sio Mungu. Unaweza ukawa na mtu wa maana, lakini mwisho na siku kakatokea kajitu tu kashangaa tena kwetu tumekapenda kakasaa mtu wako wa maana. So obviously kikubwa mimi ninachokitaka kwa mwanaume ni awe na hofu na Mungu, awe mpambanaji, anajielewa, deal done. Kwa Bongo wanaume wapo wa design hii ninayotaka mimi, sema wachache. Yani wengi wako kama period. Yani period. Yani kuna muda ananyoka, alafu baadaye kuna muda anapinda huko. Hey, sasa huyu anafanya nini huko? Si alikuwa hivi. Huo ni mtihani kidogo kwangu. Ndio maana nikaona hapa kwanza ngoja ni chill. Na hivyo sasa kisha kuona una ofisi. Mama yangu, yani mwanaume akuone una hela, atakuganda wewe.
Of course, of course.
Hey, kabalafu kwenye fridge. Kwa hivyo basi maisha sasa hivi yamebadilika. Wanaume, mwanamke kama ambaye hana hela hawamtaki. Na wanawake nao mwanaume ambaye hana hela hamtaki. Sio nimeeleweka hapo? Yani namaanisha hivi. Mwanaume, mwanamke ambaye hana hela hawamtaki. Na sisi wanawake, wanaume ambao hawana hela tuwataki.
Lakini anaweza akawa na mapenzi ya dhati na wewe afu hela hana.
Bro, shida sio mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati nayo hata yani mapenzi ya dhati bila hela kweli mnaishije humo ndani? Money is everything. Oh.
Sasa inawezekana labda akawa anachakalika tu anapata vihela vyake vidogo vidogo vya kuli.
Ndo hizo hizo za kuchakalika, hizo ndo tunazozitaka. Unamkuta mwanaume mwingine kila kitu baba unamnunulia. Unamnunulia boxer, unamnunulia sijui t-shirt, umeona vizuri, kuna miwani ngoja nimpekee boyfriend wangu. Hiki kiatu. Lakini yeye ka relax. Basi baba ninunulie hata kibanio kujisemea gigimani. Ninunulie basi hata heleni nipendeze. Basi hata nisuke. Una hela basi yenyeka hata kidogo. Na mimi nikuone kweli hapa kweli hapa mke wangu kweli kaenyeka au mchumba wangu kweli hapa kaenyeka. Umekaa tu kagunia bovu kweli. Hapana.
Basi sawa, cha mwisho lolote ambao unataka kutuambia ama kuambia wanaume ambao labda wengine wanakutaka, lakini pia kuhusiana na sanaa yako, kuhusiana na kazi zako mwenyewe.
Mi kwa yote ananitaka atafute hela. Atafute hela. Kwa yote ananitaka mimi atafute hela. Kwa sababu nina ndoto kubwa. Kwa sababu mimi mwenyewe pia natafuta hela. Sasa nikikaa na mtu ambaye atafutie hela, alafu mimi natafuta hela, naona kama tutaumizana. Kwa hiyo tuna same vision. Yeah. Na chochote kuhusiana na sanaa yangu ni kwamba na project zangu ambazo nazoziandaa sasa hivi rasmi, ambazo zitakuwa official kabisa, pia zitaonekana hadi kwenye TV tofauti tofauti. So ni swala tu la muda, nitaziachia very soon. And yeah, tuishi humo ndani.
Yo, of course nilikuwa na Zuchu, eti Zuchu tena. Zuchu tena.
Sawa, naambiwa ananitaga hadi Zuchu.
Kichwa. Unakuta Zuchu? Wapi?
Hivi wewe kaka, unaona mimi nafanana na Zuchu? Unaona mimi nafanana na Zuchu? Hebu angalia tena ninavyovaa.
Sasa sikiliza, unafanya na Zuchu, Zuchu anaimba. Niimbie nyimbo yake moja, verse moja kwa Kikorea.
Ipo na utakawe nikuimbie.
Yoyote ile ambayo unaamini kwamba hata Sukari, kwa sababu ndio nyimbo ambayo imelipuka sana.
Sukari hiyo nishai kuimbaga. Ngoja nikuimbie nyingine hii mpya. Aimba sijui unaijua. Anaimba aitu kusema
Yara hiyo, yara. Hajaitoa lakini ila ni kipande kishatoka.
hajaitoa eh? Okay. Au tuimbe ipi alitoa?
Hiyo hiyo.
Okay. Wakorea tutasema akre. Sakre. Kabeshi kutawesa karashi ra kukasa kurusiru tagushita kugutana shirapita. Niache jamani.
Yo, Zuri Silky tulikuwa naye, of course tumepiga naye story nyingi sana, tumeenjoy.
And kikubwa zaidi kama alivyosema, kukaa karibu naye kwa sababu ana project nyingi ambazo zinakuja. Man behind the camera, director Momi, naitwa Charming Charles. Kaa karibu na platform zetu zote, Facebook, Instagram na Twitter na YouTube at Rick Media TZ.